Hebu subscribe, like na kucomment kuhusu video zetu ili uyapate mengi na mengine zaidi ambayo yanapatikana kupitia YouTube channel yetu. Tunaendelea kukushukuru kwa sababu umeamua kuchagua eneo ambalo ni sahihi zaidi wewe kuendelea kupata habari nyingi kupitia kwetu. Leo nina jambo jingine. Ni jambo gani basi? Kila mara tunakuletea mambo kadha wa kadha kuhusu hii dunia, na leo tuna jambo kubwa kabisa linalohusu maji. Maji yamefanyaje? Kuna maajabu au miujiza ya maji mwilini. Kwa sababu gani? Maji ni sehemu ya kundi la chakula, lakini maji yana umuhimu mkubwa sana kiafya katika kufanikisha kazi mbalimbali mwilini. Pia viungo vingi vya mwili ili viweze tu kufanya kazi vizuri vinahitaji maji, na zaidi ya 60% ya uzito wa mwili wa binadamu ni maji. Hivyo maji husaidia mwili kufanya kazi mbalimbali ambazo ni pamoja na nini basi? Maji husaidia katika uyeyushwaji wa chakula, usafirishaji wa virutubisho na ufyonzwaji wa virutubisho mwilini. Lakini maji husaidia katika kutengeneza maji maji yanayopatikana katika viungo vya mwili kama vile viwiko na magoti, hivyo husaidia viungo hivyo viweze kufanya kazi vizuri. Maji hurekebisha joto la mwili. Maji husaidia kuzuia ama kuondoa uchafu na mabaki ya uchafu mwilini kwa njia ya jasho na mkojo. Lakini maji husaidia kupunguza uchovu wa mwili. Maji husaidia kuzuia uwezekano wa kupata baadhi ya magonjwa kama vile saratani ya tumbo na kibofu cha mkojo na mawe kwenye figo, hasa yanaponywewa kwa kiasi kinachotakiwa. Kwa mtu mzima anashauriwa kunywa maji safi na salama kiasi cha lita 1.5 kwa siku au glasi 8 kwa siku. Pia mtu mzima anaweza kuongeza kiasi cha maji kwa kunywa kwa kutumia vitu mbalimbali au vitu vya majimaji kama vile soup, juice ya matunda halisi na madafu. Lakini watoto walioanza kupewa chakula wenye umri wa kuanzia miezi 6 na kuendelea wapewe maji kulingana na uhitaji wao, na ni vyema wapewe maji baada ya kula na sio kabla ya kula. Lakini kwa watoto wachanga wenye umri chini ya miezi 6 hairuhusiwi kiafya kupewa chakula na kinywaji chochote zaidi ya maziwa ya mama, kwani maziwa ya mama yana virutubisho na maji ya kutosha kulingana na mahitaji ya mtoto. Lakini namna mwili unavyopoteza maji mwilini. Joto kali. Wakati wa joto kali, mtu anakuwa kwenye hatari ya kupoteza maji kwa wingi mwilini kama hatokunywa maji ya kutosha, kwa sababu wakati wa joto kali mtu hutokwa na jasho jingi, hali ambayo huchangia maji kupungua. Kuhara na kutapika. Mtu anapokuwa katika hali hii, maji mengi hupotea mwilini, hivyo inashauriwa kunywa maji mara kwa mara ili kuzuia upungufu wa maji mwilini. Suala la kutumia maji yaliyoongezewa chumvi na sukari ni muhimu pia wakati mtu anapokuwa anaharisha, kutapika au anaharisha na kutapika kwa wakati mmoja. Unywaji wa pombe kupita kiasi, kwa sababu pombe inasababisha mtu kwenda haja ndogo mara kwa mara na hivyo kupoteza maji kwa wingi. Hebu zingatia kunywa maji safi na salama ili kulinda afya yako. Takasa maji ya kunywa kwa kuyachemsha au kwa kuyawekea dawa ya WaterGuard, kwani unywaji wa maji yasiyo safi na salama huweza kusababisha mtu kupata magonjwa ya kuharisha kama vile typhoid na kipindupindu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kuhusu video zetu ili tuwe pamoja kila siku.